Kwa jina naitwa Asha Kombo Hamisi, ni muogeleaji wa timu ya JKU. Pia ni mshindi wa kwanza wa uogeleaji hapa Pemba. Pia nashukuru Kamisheni ya Utalii kwa kunipa tunzo hiyo ya mshindi wa kwanza. Pia nafurahia kwa kupata mwaliko pia wa kuja huku Pemba. Na pia nashukuru kocha wangu kwa kunifundisha ili mimi kunitengeneza kuwa mshindi wa kwanza. Kwa sababu kitu hicho lazima unatakiwa uwe na maandalizi. Ukiwa huna maandalizi unakuwa hata upati ushindi. Kwa hilo nashukuru.
Na ni kitu gani kikubwa labda kilichokusaidia katika kupata ushindi huu katika nafasi ya kwanza?
Ni kuwa na ujasiri. Nilikuwa na ujasiri wa kushindana kwa sababu kawaida ya mchezo unakubali, hakuna anayekubali kushindwa, kila mmoja anakubali ashinde.
Kuna chochote leo pengine unataka kuongezea kama wito
Ni wito nao kwa sababu tunatakiwa vijana tusapotiwe katika huu mchezo, wanazidi wanawake. Na alafu katika huu mchezo tunatakiwa tuwe na vifaa, kwa sababu wenzangu naona wanavyoogelea wao na mimi ni tofauti. Wao wanaogelea kilocal, sisi tunaogelea kiofficial. Sasa tunatakiwa wapewe kipaumbele, wasaidiwe na mchezo ukuzwe, kwa sababu mchezo ukicheza hapa unakutoa hata nje, unaweza ukaenda kuwakilisha taifa.
chochote labda pengine ulizoea katika bahari, pengine
Na
changamoto labda pengine ulizokubaini katika kuogelea katika mchezo huu,
changamoto sikukutana nayo kwa sababu nishazoea kufanya mazoezi kwenye bahari. Hakuna changamoto nilokutana nayo. Sema nilikutana nayo na changamoto ndogo tu. Tulipoanza start pale tulikuwa tunaenda, wako waliotangulia, mimi nilitangulia mwisho kidogo, lakini waliniambia niliharibu hivi mchezo, tukarejeshwa mwanzo. Nilikubaliana na matokeo kwa sababu ndo kawaida ya mchezo, lazima utakutana na changamoto. Ndio changamoto tu nilokutana, hakuna changamoto nyingine. Bahari iko vizuri, nimeipenda.
kikubwa labda pengine kwa kamisheni ya ushauri kwa watu kwa msimu ujao?
Wawasaidie vijana, kamisheni ya utalii wasaidie vijana, watujengee mapuli, yani wawasapoti mpaka vijana wale wajue mapuli, kwa sababu nchi za wenzetu wanakuwa wanaogelea kwenye mapuli.
Naitwa Amina Mwinyi Ali, nakaa Tumbe Mashariki, wilaya Micheweni Pemba. Nimepata nafasi ya pili kwenye bonanza letu la mashindano ya kuogelea kina mama. Ni kwa ajili ya walimu wetu, mwalimu wangu alijitahidi sana kutufundisha.
Na wewe mwenyewe,
Na mimi nikachukua juhudi nikajitahidi, ndio leo nimetokea mshindi wa pili.
na kwa nini labda pengine usipate ushindi wa kwanza?
Kwa sababu jambo likishapangwa halipanguki.
Kufanya na tuomba pengine mashindano hayo pengine yaendelee, kama kuna kitu gani cha msingi.
Juhudi tumezifanya na alhamdulillah tumeweza kushinda, ila tunachokiomba kama pana uwezekano wa sapoti ziendelee, waendelee kutusapoti viongozi ili yaendelee mashindano ya kina mama yawepo zaidi na zaidi.
Mimi ni mwalimu wa waogeleaji hawa wanawake, na kwa kweli timu yetu hii ilivutia watu wengi kupitia kamisheni hii ya utalii Pemba. Kwa kuja kutukagua wakatuona mazingira yetu ni mazuri na uogeleaji wa kina mama uko vizuri. Kwa hiyo wakavutikana na sisi, wakaona lazima tuwatoe hawa akina mama kuwapeleka sehemu nyingine, kuwapeleka kwenye sehemu nyingine ili wapate kujipatia kipato zaidi na wao, kwa sababu kipato chetu sisi ni kidogo cha akina mama, kwa vile ndio tunaonekana ni akina mama, hili swali la uogeleaji limewekwa nyuma kabisa. Kwa hiyo na sisi tumepewa kipaumbele ni kamisheni hii ya utalii ili kujulikana na viongozi mbalimbali, ili kutolewa sehemu hii tulio tupeleke sehemu nyingine.
Na kwa kiasi gani labda unaionaje haya mashindano katika mchezo wa kuogelea, labda kama kuna changamoto au?
Kwa kweli mashindano hayo ya kuogelea ni mazuri sana, na kwa kwetu hayakututia changamoto kubwa, ila ni changamoto ndogo tu, kwa sababu yule mtu wao anamuingiza yule mtu anaingia hapa wale yule Lakini ndio na yeye si changamoto kubwa, kwa sababu ni riski na yeye anatafuta riski, na kwa kweli hatukupata hitilafu yoyote na wala hakuna changamoto kwa kweli, mambo mazuri tu.